Mimi naitwa Chris the Bays.
Naitwa Solomon Zulian, definitely tuko naye pia Chris, I mean, tuko naye pia Sugar Boy, Sugar Buize, lakini pia ndani ya studio zetu tumekuambia asubuhi ya leo tutakuwa na our big sister. She's our big sister actually.
Of course.
Hii mambo ya serikali ndio tutazungumza, lakini she's our big sister.
Of course.
Of course, Mwanaisha Chidzuga is in the building. She's the deputy government spokesperson. I know a difficult position to be in. Unalala Mwanaisha siku hizi?
Kwanza hamjambo.
Hatuja.
Hatujambo. How are you?
Mbona syllabus mnakimbiza sana? Salamu kwanza.
Salamu kwanza.
How are you?
I'm great, nashukuru Mungu.
How are you? Uko salama?
Do you miss this?
Ehe.
Kidogo kidogo.
What do you mean kidogo kidogo?
Ah, kidogo kidogo.
Unajua muda unaenda ukibadilika, lakini sasa unakuwa msikilizaji, una
Ehe. Yeah.
Okay.
enjoy zaidi ukisikiliza, sema jamaa ameshikwa leo huyu.
Inaonekana mkwanja mzuri huko Mwanaisha jamani.
Kwa sababu da ukisema you don't miss this, na vile it's addictive.
No, it's not a matter of missing it.
Inaonekana mkwanja mzuri.
It's
All right.
Okay.
a matter of you need to move forward.
Okay.
Maisha yanaendelea, unafanya unamaliza, unatengeneza mwingine nafasi anaingia.
Very true. Very true. And yeah, very true.
Sasa nikisema narudi hapa tena, wengine watapata nafasi.
Yeah. Ni kweli, kweli.
Ulipiga media for how many years?
Kweli. Media ninafanya more than 22 years.
Wow.
Ah, basi mimi nina muda. Niko na wasiwasi kidogo. It's now 16 for me, lakini kumbe bado nina muda.
Nagonga miaka 22.
Hai. Ah, shikamoo.
Ama hakuna geni.
Hakuna geni. Unajua yote.
Hakuna geni. Yeah,
Hamna geni, sio?
Tukikuachia hapa Mwanaisha.
hakuna geni. Mwanzo naambia nende mkalale, nipeni wiki 2.
Njoo basi.
Ni relaunch.
Unajua Mwanaisha alikuwa kule kwingine. Kule kwa wazee kule.
Naam,
Kweli.
Alikuwa.
Lakini hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani alianza huku, sio?
Mwanaisha ni one of the pioneers actually wa
Yes. Of course, of course.
Radio Maisha.
Radio Maisha, unajua?
Yes.
Yes.
Akiwa alianza hapa KTN.
Akaandika proposal. Ndio inafunguliwa mwaka huu.
Imagine.
Amazing.
Umesema inaitwa visual
Visual
Vision 20, 2024.
Yeah. No, Visual audio.
Uliona mbali.
Mimi niliona mbali.
Oh, visual, audio visual, yeah.
Audio visual. By the congratulations, studio yenu inapendeza sana.
Audio visual, yeah. Thank you so much.
Thank you.
Asante sana.
Acha alikuwa anasema basi tupige maselfie kadhaa na mimi niringe.
Lazima zipigwe.
Congratulations, nimechelewa lakini imefika.
Asante.
And I'm glad wame implement proposal 10 years later.
Hatujachelewa sana.
I said jembe tumechelewa lakini
Hatujachelewa sana. You know, better late than never.
Alright.
Yes.
Nataka tuiseme mpango mzima wa Bunge la Maisha bila kupoteza muda, kitambulisho kwanza.
Karibu sana Mwanaisha.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama ulivyosikia kutoka kwa Mwanaisha alikuwa amesema tuanze na salamu, na tumeanza na salamu Mwanaisha.
Naam.
Lakini swali lililopo nafikiri twende polepole leo. Unapata usingizi siku hizi?
Mimi nalala vizuri bila wasiwasi.
Ehe. Hawajakusalimia?
Kusalimia lazima tusalimiane. Lakini kwa uzuri.
Eh?
Ukinisalimia ninakusalimia vizuri.
Ehe. Alright.
Ah.
Inategemea unakujaje.
Ehe.
Lakini salamu lazima ziwepo na matunda mazuri.
Alright. Mhm.
Wajua,
Okay.
Mhm.
kulala of course wewe kusema unalala raha mstarehe, maana changamoto zipo na afisi ninayoshikilia iko na mambo chungu nzima.
Mhm. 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 Mhm.
Okay.
Lakini hiyo haituzuii sisi kama taifa kusonga mbele.
Naam.
Kwa hivyo kulala tunalala, lakini vile vile we are aware of the challenges that Wakenya wanakabiliwa nazo.
Mhm. Okay. Yeah. Na kuuliza hivyo kwa sababu wengi wanasema ya kwamba Mwanaisha, ya kwamba Gen Z au haya maandamano yalifikia mahali yamefika kwa sababu your office was reluctant.
Naam. Naam.
Mawasiliano kidogo haikuwepo.
Mawasiliano haikuwepo.
Na hata rais mwenyewe alisema kidogo kuna changamoto na mawasiliano.
Hamkuwa na rais, hata juzi nilimsikia pia naibu rais mwenyewe akisema ya kwamba tunawapatia hawa mawaziri wapya hii jukumu, lakini make sure you communicate whatever that is being done.
Naam. Naam. Naam.
So Mwanaisha means that there's been a challenge in your office.
Not the office.
Okay.
Mawasiliano
All right.
Okay.
hasa katika serikali.
Mm-hmm.
Unajua mawasiliano ni mara mbili.
Okay.
Kuna ile wananchi wanataka kusikia na kuna ile ambayo inapeana suluhu na kuna ile ambayo pengine lugha inayotumika haipendezi.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Hayo yote ni mawasiliano.
Mawasiliano.
All right.
So rais aliposema mawasiliano imefeli ni kwamba kuna masuala ambayo tungestahili
All right.
Mm-hmm.
tuyazungumzie zaidi, hatukuyazungumzie.
Okay. Mm-hmm.
Teknolojia imebadilika kutoa nafasi zaidi za mawasiliano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengi walikuwa wanatumia desturi za kitambo bila kutumia mitandao kuwafikia kama majenzi.
All right. Now.
So those are the challenges ambazo rais alikuwa anazungumzia kwamba communication imefail kwa sababu hatukuweza kutumia kikamilifu the opportunities tuko nazo kuwasilisha ujumbe kwa wananchi.
Okay.
Na vile vile hatukuwasikiliza wananchi kwa sana, baadhi yetu kuwaelewa, je, wananchi wanasema nini?
All right.
Okay.
Na sote ni binadamu, hakuna ile mkamilifu.
Mm-hmm.
Mimi pengine idara yangu, department yangu ilielewa, lakini ukiangalia changamoto ni nyingi.
Mm-hmm.
Serikali si executive peke yake.
Mm-hmm.
Kuna Parliament, the legislature, kuna judiciary, wao pia wako na jukumu lao la
Kuna judiciary pia.
Okay.
kuwasiliana na wananchi. Kwa hivyo nao mikakati tumeweka ni kubadilisha. Mmemwona Rais William Samoei Ruto daktari jana ameweza kuzungumza na wananchi moja kwa moja na vijana haswa. Sasa ni baadhi ya mikakati ambayo tumeweka kwamba sasa mawasiliano yetu iende pale yanapohitajika.
Wasio wa university, sio?
All right.
Kama swala ni la vijana, zungumza na vijana moja kwa moja.
Kwa moja.
Kama ni masuala ya watu wazima, zungumza na watu wazima moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kama ni masuala ya wanawake, deal with the women moja kwa moja. Ni masuala ya kilimo, ni afya, waziri azungumze na wananchi wahusika moja kwa moja kutumia platforms zote na lugha zote ambazo zipo hapa nchini.
All right.
Okay.
Mwanaisha, nafikiri umekuwa ukiangalia kwenye mtandao wa TikTok, kwenye whatever has been going on. Kuna Vampire Diaries, by the way. Sijui kama umekuwa ukifuatilia, Mwanaisha.
Nizifuatilizia.
Vampire Diaries, Morara Kebaso, and
Bwana Morara anasumbua sana.
Ehe.
he's been going all over the country.
Naam.
Na anasema this project was launched, it was never implemented, Mwanaisha.
Kuna zile issues za kusema kwamba ni kurudia, relaunching something that was already launched.
Yeah. Mwanaisha, what's going
Baadhi
So, hebu tell
on?
wajua, kanaambia Kenya, sisi wa Kenya tuko na bahati sana
us what's going on.
Yeah.
Okay.
ya kwamba mtu anaamka asubuhi na yuko na uhuru wa kuzungumza na hakuna mtu anaweza kumchukulia hatua pale ambapo pengine anapeana ujumbe ama habari ambayo si ya kweli.
But it's true, Mwanaisha, these projects have not been, hazijakuwa implemented and they've been launched.
Baadhi yao, kwa mfano, kuna miradi ambayo ilikuwa launch 2016.
All right.
Okay.
Ilikuwa ni serikali ipi?
Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo bajeti 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 tumechukua mamlaka ni miaka mingapi? Miaka 7.
7.
Hizo bajeti zilikuwa zinakwenda na wapi? Waziri wa Treasury alikuwa ni nani wakati huo?
Alikuwa Mheshimiwa Rotich wakati huo.
Ehe. So fedha kufanyiwa kazi ziwe katika miradi lazima zipitishwe, si ndio?
Zipitishwe.
Rais William Samoei Ruto hakuwa rais wakati huu, alikuwa naibu wa rais. Naibu wa rais wakati huo kazi yake ni nini? You work under instructions.
Okay.
Kama mimi kama rais wangu amenituma nika launch project fulani ambayo ni kikatiba, alafu washindwe kuweka fedha ya kujenga project ile, mtanilaumu mimi? Hauwezi kunilaumu mimi. Mimi nimefanya kazi yangu, nimemaliza. Lakini vile vile kwa imani, maana Rais William Samoei Ruto amesema haiwezi kuwa mwananchi wa Kisii alipromisiwa stadium ama alipromisiwa mradi fulani 2016 na leo niko hapa kama rais na nishindwe kutekeleza.
Kuna MTS, KMTC kule Kisii.
Wakati ule kulikuwa na frustrations afisa alikuwa akishikilia. Kwa hivyo they never budgeted that as one way of playing the politics to punish him ama wale ambao wanamuunga mkono, lakini amekuwa rais sasa. Ndio maana amesema hakuna aibu kurudi na kurekebisha pale ambapo palikuwa na mapungufu, ndio ameenda kurelaunch tena. This time we are relaunching because we have allocated money ikuwe implemented.
Na mbona hatua ichukuliwi, mama? Mbona Mwanaisha, mbona hatua ichukuliwi? Kwa sababu hapo kuna utepetevu, kuna uzembe fulani hapo.
Ndio, unajua serikali hii ni serikali mpya na tunaingia mwaka wetu wa pili na tunakubali tunaingia mwaka wa tatu, lakini hatuwezi kusema tunarudi nyuma sana.
Okay.
We continue. We have identified there's a contractor kwa site ambaye hakufanya ile kazi. Tunafanya nini? Tumwekeza pesa. Kama yule contractor alikuwa hawajibiki kama katika baadhi ya miradi, wengine wameondolewa, tumeweka ma contractor wapya waendelee na kazi. Kwa hivyo we must deliver those Kenyans.
So what happens? As in pesa imelipwa kwa contractor, hajakamilisha, ameonyesha utepetevu, tutaleta mwingine alafu tuongeze pesa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Inakaa kama hasara kidogo pale.
Kuna idara no, kuna hasara. Unajua pia unaangalia sheria ya Kenya inasemaje.
Okay.
Unaona, sisi kama serikali ziko idara husika, EACC, masuala ya anti-corruption and all that, na judiciary kwa makesi zikipelekwa mahakamani waweze kuchukuliwa hatua. Lakini hiyo ikiendelea na kazi hiyo, sisi kama serikali we need to deliver, lazima tuwafanyie kazi wa Kenya. Maana kwa mfano kile kiwanda kwa mfano kiwe kitengenezwa cha sukari ama ni cha chai ambayo inatakana kijengwe, miaka 7 baadaye hakijaweka.
Okay.
Now we have an opportunity ya ajenda zetu kama serikali ya Kenya Kwanza ni kuimarisha kilimo.
Yeah. Okay.
Kuna umuhimu, kuna haja kweli ya kutafuta kiwanda kingine, tufanye public participation kwingine, tutafute ardhi kwingine, tuanze scratch, ili hali ziko projects ambazo zilikuwa zimesha anzwa na zimekwama. Tuwekeni fedha, tufanye nini? Tumalize, kwa sababu Mkenya yote popote alipo, kutoka mijini, vijijini hadi vitongojini, anastahili huduma ya serikali.
Tumalize. Okay.
Kwa hivyo tusiwaadhibu wa Kenya kwa sababu ya siasa mbaya.
Okay.
Okay. Na
Let's not punish Kenyans because somebody somewhere years back aliona wewe hustahili.
Wananchi wa Radio Maisha, hamujambo jameni. Hamujambo jameni. Sasa hii serikali yetu tulikuwa tumesema jamani, hii mwaka tumekuja tumesema tumetenga.
Tulikuwa tumesema.
Wanasema hii ni serikali ya kutenga. Hata si unajua hii Chris the Best ulikuwa tumesema tutabadilisha namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.
Hii ni serikali ya kutenga, that's what they're saying.
Kutenga wakati huo rais, no, listen, when government kwa miaka mingapi?
Tunatenga tu, Mwanaisha. We are not implementing. Are there keep Mambo mawili, Mwanaisha. Serikali ya kutenga na kuna key projects ambazo for the 2 years ambao umekaa katika serikali. Tuseme these are projects ambazo zimemalizwa na Kenya Kwanza.
Naam.
Na Kenya Kwanza.
Yes.
Nikupatia mbili. Tuko na projects affordable housing.
Tuende nazo.
Zaidi ya nyumba 100,000 zinaendelea kujengwa na zingine zimekamilika.
Okay.
That is a promise we made. Tukaweka pesa na maardhi na ushirikiano wa county government and investors, and it is working.
Na kuna watu wameingia kwenye manyumba.
Kuna watu wameingia kwenye nyumba.
Mbona hamsemi, Mwanaisha?
Nenda Nakuru. Si ati hatusemi, nyinyi mnaamua nini mnataka kuona, gani hamtaki kuona.
Okay.
Nikuulize, tulikuwa, ngoja nikupe mfano.
Mwanaisha, lini bana mmetoka mkasema jamani, huyu ni Solomon Zuli ameingia kwenye nyumba ya affordable housing?
Angalieni katika archives zenu.
Yeah.
Standard Group. Tulikuwa na nyinyi na Nakuru.
Yeah.
Rais alipokwenda kulaunch mradi wa nyumba kule Nakuru, akipeana funguo, it was covered live.
Yeah.
So you cannot tell me hakuna mfano.
Okay. How many units so far, Mwanaisha?
The question is, so far tuko na new units 120 and 20,000.
120. Na ziko occupied zote?
Sio zote ziko occupied. Kuna zingine bado zinajengwa na zingine hazijakamilika.
Okay. But Kenyans wanasema
Ngapi
Lakini
Wakenya wanasema
ziko tayari?
I can tell you, sitaki kutoa idadi ambayo sija,
Okay.
Yeah,
lakini I can tell you houses maeneo, kwa mfano, ukienda Buxton Mombasa, zile nyumba zimekamilika, ziko na watu.
okay. Okay.
Ukienda hapa Ruiru, nyumba zimekamilika, ziko na watu.
Okay.
Ukienda hapa Kibera zinakamilika, baadhi ya watu wameanza kuchagua. Wajua,
Pakistan, kuna siasa ya Pakistan wanasema kwamba ni serikali ile ambayo ilipita.
acha nikwambie, serikali iliyopita walianzisha, imekamilika wakati gani?
Nieleze ukweli.
Kumbuka ni fedha ya Mkenya Mkenya wetu, kwamba tax, it does not matter who paid the taxes.
Kwa hivyo you need to take responsibility pia wakati kuna projects ambazo hazijakamilika pia you take
Yeah.
Ndio maana tunakwenda tukirifanya nini?
responsibility, sio?
Tukirilaunch kwamba hata zile hazijakamilika, we as government we will take care of that.
Yeah. Also, you're relaunching because now the money is there to do the projects.
Is there is to do the project.
Okay.
Okay.
Unaona, tumeweka hiyo mikakati ipo sasa, tunaitekeleza. Unasema tuna serikali ya kusema kutenga kutenga. Tulipochukua serikali mamlaka, ilikuwa lazima tutenge.
Okay.
You cannot tenga, you cannot implement bila kufanya nini?
Kutenga.
Kutenga. Kisheria lazima utafute pesa. Lazima uweke zile pesa kando. Lazima bajeti ifuatiliwe. Ndio uchukue zile pesa ufanye nini? Utekeleze. So bila kutenga tunatekeleza saa ngapi?
Lazima tutenge ndio tutekeleze.
Mbona mnapandia juu? Hamtaki kutenga lakini mnataka kutekeleza.
Jamani, tumetenga miaka 2 sasa tutekeleze basi.
Na imagine katika miaka miwili tumetenga na tumetekeleza.
Yeah.
Kuna masuala ya fertilizer.
Okay.
We promised, tulitenga fedha.
Yeah. But fertilizer, Mwanaisha,
Lakini kulikuwa kidogo na mushkil pale kwa
Na sasa
mlituletea kokoto.
fertilizer.
hakuna aliye mkamilifu. Mushkili ulikuwa tukatumikia.
Mulete kokoto badala ya fertilizer, Mwanaisha. Okay.
We solved that problem ya mushkili wa fertilizer. Jamaa walipelekwa kotini na wakulima walipata fertilizer zao na wanaendelea kupokea zile fertilizer.
Talking about fertilizer.
Kwa hivyo miaka miwili tumefanya nini? Tumetenga, tumetenda.
Okay.
Niendelee mradi mwingine wa tatu.
Ngoja kidogo Mwanaisha, kabla uendelee.
Endelea, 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 Mwanaisha, endelea, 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 endelea. Wacha tusikie scorecard.
Usitoke pale kwa fertilizer.
Wacha endelea, endelea, Mwanaisha.
Tusitoke pale kwa fertilizer. Ngoja kidogo pale tukizungumzia pale kwa fertilizer.
Ngoja atetee fertilizer. Huyu bado yuko mambo ya mwaka jana bado yuko nayo 2024.
Nataka tuizungumzie hapo fertilizer.
Haya, endelea. Naam.
Ndiyo kikweli tumetenga na tumeona fertilizer zilitoka. Now, madhumuni ilikuwa kwamba tutapata sasa mazao ya kufana. Where are we at that? Okay. Where are we at that?
Mazao ya kufana. Wakulima ukiangalia utafiti na taarifa ambayo imetolewa ni kwamba ukiangalia kiwango cha chakula ambacho kimeweza kutolewa hapa nchini Kenya kutoka tuanze mradi huo wa fertilizer, unasaidia sana, imeongezeka.
Mazao mazuri. Okay. Okay.
Hata ukiangalia bei za chakula zimeshuka. Sababu gani? There's enough supply katika market.
Okay.
Hiyo ni kutokana na nini?
Okay.
Fertilizer. Sasa cost of production imeshuka. Kama mkulima alikuwa anaangalia budget kulima ekari moja, kwa sababu ya fertilizer iko ghali, aliweza kulima ekari karibu 2-3 kuongeza mazao.
Okay.
Kwa hivyo it's a plus on our side. Vile vile ukiangalia, hata ukiangalia bei ya unga imeshuka. Sababu gani? There is enough supply ya mahindi.
There's enough supply.
It's a product ya kutoka nini?
Okay.
Ya mikakati mizuri katika sekta ya kilimo.
Okay.
Ukiangalia hata mambo ya ajira, juzi tu hapa tumeweza kusafirisha vijana 500.
Okay.
Inaitwa ukulima majuu. Hiyo ni baadhi ya mikakati ambayo tumeweka katika sekta ya kilimo, ya kwamba wanafunzi ambao wanahitimu ama Wakenya ambao wanahitimu katika sekta mbalimbali za kilimo ambao hawezi kupata ajira za kilimo hapa nchini wanaweza kupeleka kazi zile nje na waweza kusaidia.
Okay. Okay. Okay.
Wanasema
Alafu ukiangalia masuala ya pembejeo zingine ambazo tumeweka katika sekta hiyo ni fertilizer. Nafaka zimekuwa nyingi. Tumepeana zile mashini za kukausha zile nafaka. Inamaanisha nini? Nyingi haziharibiki. Kwa hivyo production zinaendelea.
kweli, wanasema mgala muwe. Mimi nimetoka Kitale.
So things are working.
Wanasema mgala muwe, lakini haki yake mpe.
Naambiwa kwa mara ya kwanza we will be exporting our maize kama nchi.
Naam. Yes.
Ah, nice, amazing.
Amazing.
Amazing, yeah.
Yeah, so it is working.
Okay.
Yeah.
Ndio ni shida vile mnasema communication ya kwamba pia sisi nyinyi wanahabari tusaidieni.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Hii Kenya ni yetu sote. Sio ya Rais William Samoei.
Tuseme ya.
Semeni yale mazuri pia, yapigieni debe, nendeni mashinani, msiangalie lile la Morara kila siku. Pale pale Morara alipokwenda akisema hakuna mradi umefanyika ama umekwama, kwa jirani pale ameundiwa, amekewa stima. The last mile connectivity.
Kwa hivyo unamwambia Morara pia enda sehemu ambapo imefanyika pia.
Hii haijafanyika lakini kuna last mile connectivity. Rais amefinya hapo, kuna mtambo wa mahindi unasaga.
The general Mwanaisha, general mood ya taifa ni kwamba this is a failed government, Mwanaisha.
Naam. Failed government?
That's the general mood hapa nje.
What description yako ya failed government ni gani?
Ni kwamba ushuru umepanda, hakuna kazi, tumekuwa na maandamano.
Nipe hiyo.
Kwani haya maandamano, Mwanaisha, haiku ring bell ya kwamba
Mimi nataka nikujibu hatua kwa hatua.
Tuende kazi.
Your description of failed government about is so sad. Wewe kama Mkenya kama mimi, pale ulipoketi, lakini uko na jukumu katika hiyo kitu unachokitia.
Si mimi nimesema the general mood, Mwanaisha. And that is what
Iko na jukumu ya maneno unayozungumza yako na uzito.
Ndo Mwanaisha, kwa sababu uko hapa, wajibu Mwanaisha.
Sasa tufanye hivi. Sasa nataka nijibu failed government vipi? Maana kwa sababu kusema masuala ya ajira, tumepeleka vijana UK. UK imetupatia nafasi 2500 za manesi. So far around 400 wameshaweza kupata clearance, wameenda. So nafasi za ajira tumetoa. Tumepeleka vijana wafanyikazi wa nyumbani, hiyo ni agreement na Saudia. Domestic workers, si maids. Kuna maids, domestic workers a general term. Kuna maids, drivers, nani wote.
Dereva.
Wakenya wanaenda kupata kazi za ajira. Sisi tuko na mambo ya Jitume Hub. Tumetoa nafasi za ajira kwa vijana hapa hapa nchini kupitia mitandao. Tumeweka mkataba na Meta. Hivi karibuni vijana wataweza kulipwa kutokana na content creation ambao wanafanya. Tukiangalia masuala ya affordable housing, tuko na target ya kuajiri vijana milioni 1. So far tumeajiri vijana 120,000 katika maeneo ya affordable housing, earning between 500 and 1500 per day. Hiyo ni pesa mzuri. Mbali na kusema contractors wale wadogo wadogo wa kusupply chuma, wa kusupply rangi, wa kupiga ukuta, kujenga ukuta around na kutengeneza ile makabro. Those are job opportunities created directly or indirectly kupitia maswala ya ninio ya affordable housing. You cannot say Kenya is a failed government na ushuru wetu unatumika vizuri. A failed government mataifa ambayo tuko barabarani. Can you compare Kenya na mataifa yetu ya jirani ambayo yanamalizana kila siku? You can't. In Kenya here today you can wake up in the morning, ukuje kazini. Raha mstarehe.
Na si maneno yangu, Mwanaisha, that's what people like kina Jimmy Wanjigi are thinking.
Ehe, sasa ambapo pia ni aibu, sitaki kuwataja kwa sababu watu wengine na heshima walionao katika serikali. Kama unaweza ukaketi ukasukuma porojo na unajua ni urongo to attain a particular ninio Agenda.
Okay, agenda.
It is so sad. Kenyans are able to wake up in the morning, wakuje kazini kama nyinyi ndugu zangu hapa. Mna bila wasiwasi. Mtoto wako ameenda shule, shule zinafunguliwa leo, kesho na kesho kutwa, bila wasiwasi anasoma. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 21 kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda wapi? Wanakwenda shule. How can you sit here and say Kenya is a failed government? We are not failed. We have not failed. This government is working. We promised Kenyans. I know it's not easy.
Even despite, yale ambayo mlifanya, Mwanaisha, kiasi cha kwamba ilifika mahali tutadua we na hii cabinet, tulete cabinet nyingine.
Yes, the challenges. Tufanye tukafanya. Hata mambo ya majenzi, it was coming from somewhere. Na tumeona tumetekeleza baadhi ya maswala ambao walikuwa wanafanya na tunatulia. Shida ni kwamba Wakenya wengi, baadhi yetu hatuna subira. We want quick results. Unaona? Mradi kutekelezwa lazima uwekewe pesa. Pesa zile lazima zifanywe nini? Ziokotwe kupitia ushuru. Ushuru lazima ulipwe. It's a network. You connect the nodes.
Wanasema Chris, Mwanaisha,
So kama hatutashirikiana, we're not going anywhere.
is the government broke, Mwanaisha? You don't have money?
We are not broke. No, we are not broke. Serikali ya Kenya iko sawa sawa. Tutakuwaje broke? Ingekuwa tuko broke jamani, ingekuwa magari yanapita barabarani. Ingekuwa miradi ya barabara inajengwa. Ingekuwa Dongo Kundu imekamilika. Ingekuwa kuna watoto wanalipiwa hii mambo ya new funding.
Good job na Dongo Kundu, by the way, Mwanaisha.
Yeah, thank you. New funding model hii ya ninio ya wanafunzi kwa university. If the government was broke, wangekuwa wanaenda shule.
Lakini imeleta mushkil kidogo hii new funding na
Imeleta mushkil,
Hakuna.
tulikuwa na CEO wa University Funding Board, tulikuwa naye hapa na akatueleza zaidi, tukazungumza kuhusu masuala ya vile watu walikuwa wanajaziwa kwa cyber cafe kwa sababu hamna zile hubs za internet.
Naam.
Na rais jana ameahidi akasema in the next few months, actually by December probably, all sub locations watakuwa na ile hub ile wanakuja pale, internet, everything there. That is okay. I hope we'll follow up and hope that will happen.
We've already allocated.
The budget for that.
Yes.
Lakini kumbuka ni kazi ya wabunge.
Ni kazi ya wabunge.
Sasa wabunge katika ile mikakati yao, badala ya kujenga zile shule, vile vile wajenge na ICT hub zao.
ICT hub.
So it depends with how fast, because as government we have set up this infrastructure ya kupeana internet na stima.
So the problem is this, people do not know, you understand? Rais amesema mimi nitahakikisha kwamba hizi ICT hubs zitakuwepo kila sehemu, sio?
Naam.
Lakini sasa wabunge wasipotekeleza, inakula kwa rais bado. Inakuja kwa rais kwamba wewe si ndio ulisema, haukusema ni wabunge.
Naam.
Sasa sijui ni mazungumzo ya rais ama itakuwa vipi?
Rais afisi yake yeye kama kiongozi wa taifa ni kuonyesha mwelekeo na kusema asukume wabunge waweke budget, which he has already done that.
Mwelekeo.
Sisi kama Wakenya sasa we must understand government is not the president alone. Kuna mbunge, kuna senator, kuna women rep, kuna mwalimu, kuna wewe Mkenya mwenyewe. Serikali si ya rais, serikali ni watu, ni yetu sote.
Yetu sote.
Sasa hawa wabunge mliowachagua, mmemsikia rais amesema kuna fedha zimewekwa, jukumu limeondolewa, wafanye 1 2 3 4. Now let's hold them accountable.
Okay.
Ni sawa, budget imepatiwa katika zile public participation zao wanafanya kule mashinani, katika eneo bunge, do you attend? And when you attend, whatever you agree inakuwa implemented. If not, miaka 5 si mingi, ishakwisha kwanza, bakia miaka 2 sasa, si ndio?
Kweli.
Tunarudi nao ground tena. Mbona Kwale kuna ICT hub eneo la Matuga na pengine eneo la Kilimangodo huko somewhere hakuna ICT hub na fedha zimefanywa nini? Zilipeanwa.
Okay.
We hold those individuals accountable. Vile mlisema rais, mawaziri wako hawafanyi kazi, watoe, na nyinyi wa Kenya mko na jukumu la kuwatoa wale wabunge ambao wameshindwa kufanya nini, kuwajibika, kutekeleza majukumu ambayo rais na wananchi wamefanya nini, wamewapatia. So it's two way. We need to win this together.
Either way, as much as it's two way, but you see watu wataangalia sana rais kuliko hawa wabunge.
Maana hata rais akisema Lakini ndio sasa nataka tubadilishe, no, tubadilishe mtazamo wetu sisi
Ndo makosa ambayo iliyopo, sio?
Okay.
kama Wakenya. We have an opportunity ya kwamba tuko na rais ambaye ana imani kutekeleza, lakini kama wale implementers are letting him down, what is our role?
Okay.
Si ndio? Sisi ndio tuliwachagua. Rais hakutuchagulia mbunge. Sisi Wakenya wenyewe tulifanya nini? Tuliamka tuka, so we are the only ones who can also make changes and elect good leaders who share the vision that is aligned with the president.
Tulichagua. All right.
Tuangalie hali ilivyo sasa hivi nchini. Leo wanafunzi wanaenda shule, you had mentioned it earlier, na kidogo kuna hali ya
Yes.
Walimu wamesema we are not going back to school.
walimu wamesema hivi, na pia vile vile pia tunajua kuna mambo ya mpox. It's a bit confusing for parents. As a parent pia kidogo inanipa wasiwasi.
Naam.
So what is going on between the teachers and the government, jamani? Help us here.
Nafikiri NATO amesema NATO wamerudi kazini.
NATO wamerudi, wameondoa ile mgomo, lakini KUPPET bado wamesema, na leo wametia mtiti kabisa, wanasema jamani, bado tupo.
Haina neno. KUPPET wanajua wapi wanatakana wafike, malalamishi yao ende wapi.
Okay. Okay.
Waziri wa elimu yuko na idara husika ambazo zinawakilisha na kutetea haki za walimu, TSC ipo ndani ya wizara. So mimi nawasihi tu kama wazazi vile, maana wao ni wazazi na wako na watoto wao vile vile. Wenzi wao wa NATO walikuja kwenye meza wakazungumza, wakapresent ajenda zao na suluhu ikapatikana. They also, wale walimu wa KUPPET, that window is still open. Nothing stops them from sitting down with the officials in government, senior managers in government, kukaa ili kutafuta suluhu. Masuala ya mpox, mkurupuko upo, lakini kama serikali mumeona tumeweka mikakati.
Yeah.
Kenya ni visa viwili tu vimeweza kutangazwa, lakini ziko tusema tahadhari kabla ya
Very true. Yeah,
Hatari.
hatari.
very true.
Tumetoa onyo kupitia Wizara ya Afya, kupitia Wizara ya Elimu ya kwamba wazazi, walimu wawe waangalifu, waweke maeneo ya kuosha mkono kabla watoto hawajarudi shuleni, wawafunze watoto kwamba mambo ya kukumbatiana sana sana, wasiangalie katika maeneo ambayo wanyama wa pori wapo, wakuwe waangalifu, wasiingiane sana na wanyama wa pori ili tuzuie kusambaa kwa ugonjwa huu.
Na. Okay.
Lakini vile vile iwapo wale ambao wataonyesha ishara hiyo wametakiwa kufika hospitalini mara moja waweze kupata matibabu. So as government we are aware ya kwamba watoto wanakwenda shule, changamoto zipo, lakini tunazitumikia kuhakikisha kwamba we contain the whole situation.
Okay.
Maana ni hatari kweli, ni concern ya kila mzazi ya kwamba watoto sasa wanatoka maeneo mbalimbali wote pale pamoja.
Sasa wanaenda wote kuwa pamoja, sio?
Lakini walimu tunawasihi, walimu wa kundi ambao wako moja kwa moja na wanafunzi wawe waangalifu na waweke mikakati ya maeneo ya kuosha mkono.
Alright.
Elimu hata darasani leo wakifika wafanye somo maalum la kwenye kufundisha watoto jinsi ya kujikinga kutokana na mpox.
Alright. Kuna mwingine hapa anasema, anaitwa Kidiga Danson, anasema Zuli, mimi ni Gen Z, tafadhali mwambie Mwanaisha Whatever she's saying is making sense, lakini wanaweza kuwa na to brief after every 2 weeks, at least tujue whatever is going on in government. Mwanaisha?
Hiyo mipango ipo.
Okay.
Actually kama ameingia katika kichwa changu hiyo mipango. Nataka nimchunguze huyu, ananisikilizia sana. Hiyo mipango ipo na hivi karibuni ona tayari kumwona Rais William Ruto tayari yuko kwenye forums zake, lakini tunahusisha mawaziri pia nao wana nafasi kama hizo waweze kuzungumza na wananchi moja kwa moja hadi mashinani. We are working on it and very soon they'll get to see those things happening.
All right.
Alright.
Yeah.
Mambo ya abductions, kwa sababu naona kuna swali hapa nimeuliza, hey, vipi abductions zafanyika sana? Kuna wale ambao waliandamana tarehe 25 hadi leo hawapo.
Wamepotea mpaka leo hawajulikani walienda wapi. Kuna story ya Kware, Mwanaisha.
What is the government take on this?
So many unanswered questions about these things.
What is abduction?
Kuchukuliwa na watu wasiojulikana.
Na watu wasiojulikana.
Watu hawajajitambulisha, wanakuchukua tu.
Watu wasiojulikana, lakini
Sasa kama tayari abduction nasema ni kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa mbona mnalaumu kwamba
Hawa watu wasiojulikana ni kina nani, Mwanaisha?
Sasa
Hamwajui kama serikali?
Wanajitambulisha kama afisa wa polisi, inasemekana.
Maana wale ambao wamekamatwa na afisi na maafisa wa polisi walipelekwa katika vituo maalum ambavyo viko gazetted na wakaweza kuzuiwa na kufunguliwa mashtaka na wengine wakaachiliwa. Sasa hawa wengine ambao pengine hawajulikani walipo, mimi nawasihi wahusika na wasichoke, wapige ripoti katika vituo vya polisi na uchunguzi uweze kuendelea, tujue hatima yao iko wapi. Lakini it does not mean that polisi, maana kuna ndio story polisi wamekuwa branded. We are not even talking about arrests anymore. Hamsemi mtu anakamatwa mnasema amekuwa abducted. Na wengine wamekamatwa mchana mchana. Lakini wasema alikuwa abducted hawa. Alafu kuna wale wengine ambao wanaji abduct wenyewe.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanajiteka nyara wenyewe kwa wenyewe.
Kuna mtu How do you abduct yourself, Mwanaisha?
Wanajiteka nyara wenyewe. Wapo. Si mumeona mara ngapi hata wakati wa Gen Z kuna wengine walikuwa wana fake kwamba wametekwa nyara, baada ya siku 2 wamejitokeza.
Unajiabduct vipi?
You saw those cases.
Yeah, we saw it.
Yeah. So hilo pia lipo, lakini mimi ni jambo la kusikitisha kwamba kuna Wakenya wengine wamebebwa, hawajulikani pale walipo. Lakini sisi kama serikali tunahakikishia kwamba tutahakikisha tunajua hatma ya wale Wakenya wako hapa, na iwapo kuna afisa yote wa polisi ambaye alitumia nguvu kupita kiasi ama akatekeleza unyama kama huo bila kufuata sheria, hatua zitachukuliwa na Wakenya watapatikana. Bora wamepiga ripoti rasmi ya kwamba fulani na fulani hayuko ama tunamtafuta. Sisi kama serikali to support them.
Alright. Kabla tujaenda mbali, just to remind you kwamba sasa hivi tuko live katika mtandao wetu au website. Vile vile pia tuko live kwa YouTube na pia Facebook fan page Radio Maisha. Fika pale unaweza kuuliza swali lolote, na unaweza kufuatilia mahojiano ambayo tunaendelea sasa hivi na mheshimiwa ama Mwanaisha Chidzuga. Na unasikiaje ukiitwa mheshimiwa?
Lakini Mwanaisha alisimama.
Mheshimiwa kabisa.
Mwanaisha alisimama.
Mheshimiwa zile za mheshimiwa.
Katika bunge la Matuga kuna plans
Vile vile pia
Yes.
bado, Mwanaisha?
Inshallah.
Inshallah.
Good answer. Namba yetu ya simu unaweza kuzungumza nasi kupitia 0719012700. Kumbuka ni 0719012700. Piga simu pale kama una swali lolote, tuendelee kuzungumza kuendelea kuelimishana kuhusiana na serikali.
Just on a light note, by the way, Mwanaisha pamoja na Chris wanakuona, unajua Mwanaisha,
Mwanaisha Chidzuga.
Naam.
na wameona dhahabu dhahabu Mwanaisha, na wanasema kwamba it's a government of opulence. Of course nimekujua kwa muda mrefu Mwanaisha, najua hizo umekuwa nazo kwa muda mrefu, lakini that's the feeling on ground kwamba
Jamani, Jamani. Hata pete za ndoa tusivae sasa.
Sada hizo zetu.
Wanasema it's a government of opulence, Mwanaisha.
Tuvae plastiki.
Kuna wasiwasi ambaye nimeifuatilia pia kwa gazeti la The Standard leo, Mwanaisha, na ni kuhusiana na deni nchini.
Naam.
Sasa hivi inasemekana kwamba tumekuwa downgrade, our credit has been downgraded kidogo na tuna changamoto ya madeni.
Naam.
What are we going to do, jamani? I know we are demanding a lot as a country, huku tunataka maendeleo, huku madeni yanafaa kulipwa, huku, what are we going to do?
Wajua ni ushirikiano. Deni kama serikali kuna madeni ambayo tuliyakuta ambayo ni mengi sana.
Na madhumuni ya tusipolipa haya madeni on time, what's going to happen to Kenya? Make us understand.
Unaona challenges ama consequences of not paying those debts on time ni kwa Kenya itakuwa downgraded kama vile unavyoona. Baadhi sasa imeanza kwa sababu Kwa sababu kuna commitments ambazo kama serikali ilikuwa imeweka na pengine changamoto kwa sababu ya majenzi, economic slowdown kwa hizo wiki 2, wiki 3.
Ishashuka tena. Actually wamesema Gen Z, it's the same thing kwa gazeti.
Unaona, so the consequences of that. So mikakati, but now we need to move forward. Tunafanyaje? Wakenya again It's an opportunity tena tuungane tena. Yaliyopita si ndwele, tugangeni yajayo, tulipeni ushuru, tusupport. Kumbuka uchumi wa taifa kukua, maana madeni kulipa ni hela, hela inategemea na uchumi wa taifa. Uchumi wa taifa kukua, lazima kuwe na uwiano, kuwe na amani, ndio biashara ziweze kushamiri, ndio investors waweze kuja nchini. For the last 2 years kabla ma-Gen Z waanze, we were doing very well. Sasa hii drama kidogo za hapa na pale zime slow down. We cannot lie that mambo yako kawaida. No, we lost money in billions of shillings ambayo hiyo ingekuwa imesaidia pengine kulipa ama kusaidia mahali fulani.
Yeah, very true.
Sasa sisi wa Kenya, sawa, kuna mbinu zingine za kutatua suluhu matatizo, ya kutafuta suluhu ya matatizo yetu bila kwenda barabarani na kuchoma mali na kuathiri uchumi wa taifa. Kumbuka, image is everything. Sura ya taifa nchini na kimataifa pia inachangia kukua kwa uchumi. Iwapo kuna mtalii, ingawa tumejaribu watalii wameingia zaidi licha ya changamoto zilizopo, lakini kuna mtu ambaye anataka kwenda kuja kupumzika Afrika, yuko Marekani. Of course siku hizi mambo ya dijitali, the world is a village, is a global village.
Yeah, very true.
So na Google Kenya, picha nazoona za Kenya ni gani?
Za maandamano sasa hivi.
Maandamano tukichoma. Alafu na Google nchi jirani Tanzania, anaona giraffe pale Serengeti.
Tanzania. Washazindua SGR mpya, looking amazing.
Unaona, kwa hivyo anakwenda wapi?
Wanakwenda
Automatically atakwenda. So who loses?
Us.
Hiyo pesa yote inakwenda Tanzania, ambayo priority yake ya kwanza, sababu Kenya ni nchi kubwa, jina letu ni kubwa, lakini amegoogle sura haipendezi, we lose.
Tanzania. Haipendezi.
So as Kenyans, madeni kulipwa muhimu yalipwe, tusaidiane tuyalipe. Madeni si pesa ya mtu mfukoni, ni ushuru ndio unalipa, ni taxes za Wakenya wanalipa, ni biashara ndogo ndogo ambazo tunafanya, inafanya wengine wanakuja pia wanatusaidia.
Wanasaidia.
Lakini kama nchi tulikuwa tumepoteza uwekezaji hapo awali even before the demonstration, kwa sababu wengi walikuwa wanabiashara wengi walikuwa wanasema kidogo ushuru imezidi, na tukaona kampuni kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinaondoka Kenya zinaingia nchi jirani.
Lakini hata ukiangalia baadhi ya kampuni zile ambazo zilikuwa zinaondoka, kuna wengine mikakati wenyewe waliweka, the business model ilifika wakati ikawa haiwezi kuwa sustainable hapa nchini Kenya, maana wengine waliondoka na wengine wakaingia.
Okay.
Wakaingia.
Wakaingia. Unajua biashara ni hivyo. We're not saying waondoke, would love to keep them, lakini kama mtu anaona pengine hii biashara yangu itakuwa zaidi nchi jirani, ni sababu as government what we did, tumefungua avenues za investors kuja Kenya. Ukiangalia ripoti inatolewa, tumekuwa pale pazuri sana ya investments. Dola pia imekuwa imezidi kuingia. Sababu gani? Investors wanakuja Kenya. Ukiangalia mambo haya digital economy imesaidia sana. So wale ambao walikuwa wanategemea sana biashara ambazo si za sisi kidijitali, pengine walikuwa na challenge wakaenda nchi nyingine, lakini wawekezaji wengine wakubwa wamefanya nini? Wameweza kuingia Kenya.
Wameingia.
Ukiangalia viwanda ambavyo vilikuwa vinakuwa, unaangalia ni sekta ipi?
No.
Una sekta ya kilimo ilikuwa vizuri sana, sekta ya utalii ilikuwa vizuri sana, sekta ya elimu ilikuwa vizuri sana, digital superhighway ilikuwa vizuri sana. So it was a journey. We inherited a system ilikuwa na challenges zake, tunaendelea tukirekebisha with the hope ya kwamba hata wale waliokwenda Tanzania wataweza kufanya
Okay.
Watarudi.
nini? Watarudi, kwa sababu the environment itakuwa favorable to
Unajua
Alright.
everyone.
umetaja dola ukanikumbusha asubuhi ya leo nikija kazini nimetumia SGR na nakumbuka aliyekuwa waziri Mheshimiwa Murkomen alisema SGR, bali sio SGR bali expressway, akasema tunapandisha kwa sababu ya dola.
Naam. Naam.
Jamani, mtu amkumbushe kwamba dola ni shuka, pia ashukishe
Alright. Mwanaisha, tukiangalia kwenye madeni bado na kumekuwa na calls nyingi sana, Mwanaisha, kwamba we need to audit haya madeni ambayo kwanza yapo kweli au tulimaliza, na nafikiri uliona ripoti ya Auditor General.
Naam. Yes.
Mwanaisha, what's the truth? Tunalipa madeni kikweli au tulimaliza?
Madeni tunaendelea kulipa na madeni ni mengi, inafika matrilioni ya
Okay.
ya pesa.
pesa tulioyakuta na ambayo serikali lazima iombe ili iweze kutekeleza wajibu wake hapa na pale. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Samoei Ruto alikuwa mstari wa mbele kuunda ile task force ya kuaudit yale madeni, lakini kabla kwenda kotini, sasa sisi nia ipo, tunataka kuonyesha Wakenya madeni haya yako wapi.
Lakini watu wakaenda kotini, lakini
Hii pesa ambayo Morara anasema iliyeko hapa nusu ililiwa na nani, ilikwenda wapi?
Okay. Yeah.
But when you go to court kuzuia hilo lote, what can we do?
si kazi ya Auditor General hiyo, Mwanaisha?
Hiyo ni moja, lakini kuna yale fiche
Mbona Auditor General asitueleze yale fiche ni yapi?
yapo. Yeye anafanya ripoti yake, lakini tunataka mambo ya kina, uhalisia wa mambo.
Kwa hivyo Auditor General hawezi kufanya masuala kile.
Anafanya, lakini naye pia ana kiwango chake. Si amekuwa akifanya? Kwa nini mbona Wakenya bado wanauliza, wanasema mbona haieleweki? You understand? So do we need to continue the way things are ama tufanye task force ambayo itafanya maswala mengi iwe wazi na tupate suluhu ya kudumu aswan?
Okay.
Maana katika ile task force kulikuwa mpaka na independent members.
Yeah.
Ndo tuseme ni ya serikali, maana Auditor General akizungumza mwambiaje, huyu ni wa serikali.
Huyu ni wa serikali.
Lakini mkienda kotini, sisi kama serikali chini ya uongozi wake Rais William Samoei Ruto tunaheshimu sheria. Mkatufunga mikono. Sasa Wakenya pia taka tujiulize, hii kotini tunakwenda kila siku,
Ndio ikakula kwetu hivyo, sio?
Okay.
manufaa.
Eh bwana,
Do you regret, Mwanaisha, sometimes unaamka unasema, "He, hii kazi nilichukulia kazi gani?"
No. But I've got no regret. It's the greatest blessing. Hii ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwangu.
Okay. Manake wenyewe wanasema ni ngumu kudefend serikali ya Dr.
No, no, but hakuna ugumu.
William Ruto. Okay.
If you stick with the facts, if you understand na tunasikiliza, hakuna ugumu, kwa sababu uzuri wa serikali hii ya William Samoei Ruto ambayo ni yetu sote, vitu vipo na yuko wazi, amekwambia hii inafanyika, hii haifanyiki.
Okay. Okay.
Si muliona jana aliwaambia wanafunzi hii inafanyika, lakini hii nyingine akamuita waziri pale, waziri akasema nipeni muda.
tuko wapi hapa
Yeah.
So sisi tuko, hakuna grey area.
eh?
Okay.
Hisi ni black and white, so it is easy for my work.
Okay.
Kazi yangu imekuwa rahisi zaidi, naweza kuzungumza kwa sababu niko napiga simu, napata ujumbe, nakutana na rais ananiambia hii ndio iko, waziri anakuambia these are the facts, unapiga treasury unaambiwa hii pesa hakuna ama iko.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Na kazi nzuri, Mwanaisha, manake tukikitafuta unapatikana.
So it is us to tell Kenyans. Naam.
Kama ingekuwa ni mambo ya kiongoongo ingekuwa ngumu kuja studioni. Collins Adede anasema hapa, unamjua Collins Adede, Mwanaisha, eh?
Naam.
Anasema, "Hello bra, muulize Mwanaisha what happens on these projects. Pesa imetolewa and nothing is done. Two, food is now cheap in areas kama Kitale. What is the government doing to help the farmers from poor prices? Mimi kwetu nitafanyaje nipate stima? Imefika kwa jirani tumekosa transformer."
Imefika kwa jirani imekosa transformer.
Lakini wewe amekosa transformer.
Lakini transformer zitafika.
Okay.
KPLC hiyo ni jukumu lake. Kama zimeisha wakati huo zitaletwa zingine, alafu wataweza kupata stima.
Alright.
Maswala ya chakula bei kushuka kwa sababu chakula kiko, that is one of the whatever mikakati ambayo it is supposed to happen like that.
Okay.
Maana chakula kama hakuna, Wakenya watahangaika bure, unaona. Lakini sasa we need to do more in terms of value addition.
Alright. Okay.
Unaona, kwa mfano badala ya kutegemea tu unga, mahindi kuusaga unga, what else can we do ili kuhakikisha kama kuna value kutokana na products za chakula.
Yeah.
Okay.
Je, what do we need to do kwa mambo ya animal feed?
Yeah.
Unaona, that is value addition.
Okay. Addition, yeah.
What do we need to do? Kenya ina import vegetable oil, my friend, kutoka mataifa mengi and it's so expensive.
Yeah.
Je, kuna mbinu ambayo tunaweza tukakamua mafuta kutoka katika hizi nafaka ambazo zipo tuweze kupunguza bei ya nini ya mafuta ya kupikia hapa nchini. So it is about a planning,
You know,
Okay.
alafu to implement. Of course it's a team, ni ushirikiano wa Kenya na wakulima, mikakati iwekwe tuweze kusonga mbele.
All right. Okay.
So wasilie sana bei ya unga, lakini what else can we do tufanya value addition
Okay. All right.
at this rate, Mwanaisha, itabidi tupange tu hiyo ikuwe kiti chako pale ukuwa unakuja often, kwa sababu you know they say it's across the world kwamba
to create a market?
Yeah.
each government has a problem telling their story.
Yeah.
Naam.
So you need to be coming here every single moment
And tell your story.
But I hope we are doing good
to be no, we are doing good so far,
Yeah, you're trying.
telling our story.
so good.
You're trying. So far, so good, yeah.
Jana was impressed.
Yes.
Jana was impressed kwa sababu even the questions ambazo zilikuwa zinawekwa pale kwa rais hazikuwa ni watu ambao wamepangwa, njooni hapa na mkiuliza hivi tutawapiga kiboko. Kuna jamaa fulani alisema, "Rais, the fear has gone," which is good.
Okay.
It's nice to ask such question, but also don't lose the respect to the presidency.
And nilikuwa nataka kurekebisha ni edible oils, not
It's very important.
Oh, it's
vegetable.
Edible
Yes, edible,
edible oil. And there's a
oils, yes.
yes.
scandal in it, Mwanaisha, again. Na edible oil.
Si uchunguzi unafanywa? Si muliona jamaa walifikishwa mbele ya kamati wakajibu maswali?
Okay.
Tufanyeni subra.
Tufanyeni subra.
Let's give our institutions an opportunity to do their work.
Okay.
Ni sawa.
Vile.
Is this a corrupt government, Mwanaisha?
Naam?
Hii ni corrupt government?
No, we are not corrupt. But individuals, some individuals.
Okay. Some individuals.
So we hold them accountable as individuals.
Okay.
Msiweke samaki mmoja sasa ati ndio kila mtu paka cha ziwa.
And you know what they have vile walikuwa wamelabel the president, eh? Unajua amemlabel nini, Mwanaisha?
Wamemlabel vipi?
Zakayo mwizi.
Lakini hasara kwao, ameiba cha nani? Kuku wa nani alikula? Siasa mbaya, maisha mabaya.
Maisha mbaya. Okay.
Kumbuka the presidency si jina la mtu mmoja.
Okay.
It's an institution. It is the face of government. He is your number one brand ambassador all over the world.
Yeah. Yeah.
Okay.
So what would you want your brand ambassador to be known for?
Tunamaliza, Mwanaisha, your last say, your last take kabla hujapata habari. Labda tukimalizia.
Mimi nashukuru kwa fursa hii, lakini vile vile nawasihi wa Kenya, we need to do this together, hatua kwa hatua.
Karibu sana, Mwanaisha. Yeah. Yeah.
Hakuna Kenya nyingine. Uchumi wa Kenya unazidi kunawiri, tusiukate maguu, tusiwe watu wa kusonga kamba huku chini tunachoma. Hii kamba tuisuke.
Yeah.
Hii miaka 5 mlimsikia rais jana alisema yeye hajali sana mambo ya kuteuliwa tena, lakini anataka mambo yafanyike, Kenya isonge mbele kimaendeleo.
Yeah.
He cannot do that alone.
Sisi sote tuko na jukumu kumsaidia ili tunufaike, tufaidike kama taifa kwa vizazi vya leo na vijavyo. Tulipeni ushuru, tuweze kujitegemea na tushirikiane, tudumishe amani, tuenue hadhi ya taifa la Kenya.
Tujitegemee. Alright.
Shukran.
Shukran, Mwanaisha.
Kuna matumaini bado, eh?
Yapo mengi.
Alright.
Okay, thank you.
Mwanaisha Chidzuga, Deputy Government Spokesperson. Maneno matamu, Mwanaisha, jamani.
Swali kwako, umetumwa na nani wewe?
Eh?
Umetumwa na nani kwa
Sijatumwa na mtu.